Si kila kutoa nyuma yake kuna upendo. Si kila mtu anayesaidia watu, na ndio maana asilimia kubwa ya watu wanaosaidia watu wanasaidia kwenye spotlight. Asimame hapa mtu muhitaji aseme, jamani, na siku 3 sijala. Haya, nikatangaza, jamani, yoyote aje amchangie akale, zitakuja hela hapa, atapewa. Sasa wale wale ambao wametoa hela sasa hivi, angewafata uchochoroni kule kuambia bana sijala, utasikia yani sasa hivi ndo imeisha, yani muda huu kuna mtu nimemtumia huko. Kumbe anayo. Kwa sababu umemfuata kwa siri hakupi, ila kwa sababu umemfuata mbele za macho ya watu, they can give you. Si kila utoaji, usije ukasema ametoa na roho nzuri. Kuna mwingine anafanya akiwa na jambo anatarajia. Hujawahi kumsaidia mtu alafu anakuuliza kwa nini unanisaidia? Yaani wewe tena unaulizwa maswali, wewe njoo, kwa nini unanisaidia? Wale watu waga wanajua kwamba okay, unataka kunitumia mimi kama chambo ili mambo yako yaende kupitia msaada wako, au why are you helping me? Manake sio kila msaada, sio kila kutoa kuna pendo nyuma yake. Wakati mwingine mtu anaweza akawa na mpango mwingine. Tunaelewana vizuri? Unapewa msaada wa gari, alafu wao wana visima vya mafuta, alafu hilo gari linabugia mafuta, sio kunywa mafuta. Wewe umepewa msaada au umegeuzwa kitega uchumi?